Linalosema ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Ujumbe wetu wa leo, Mungu anasema nasi. Anasema kwa habari ya ufalme wake, lakini anasema kwa habari ya ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Najua utajiuliza kwa nini ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Tutaenda kuona Mungu anavyosema nasi kila mmoja. Tutaangalia kitabu katika Marko 10 mstari wa 13 mpaka wa 16. Wa 13 mpaka wa 16. Tutaenda kusoma katika huo mstari wa Marko 10:13. Kila mmoja ashike Biblia yake tusome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Haleluya. Tunajifunza kwa habari, Mungu anasema ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Tunaona ufalme wa Mungu kwanza, ili tutake kujua ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu inayoendesha mambo yake kwa kuzingatia kanuni na sheria zake kwa watu wake. Amina. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Tunaposema ufalme wa Mungu, hapa duniani kuna ufalme na mbinguni kuna ufalme. Ufalme wa duniani katika ulimwengu wa roho, mtawala wake ni Shetani. Lakini ili ujue huu ufalme unatenda kazi, utaangalia mambo yanayoendelea katika dunia, maisha yanayoendelea, mitindo na mifumo mbalimbali inayoendelea katika dunia. Hiyo ndio inatupa kujua kwamba ni nani anayetenda kazi ndani ya watu hawa. Ndipo tunapaswa kujua kwamba kuna ufalme unaowaendesha ambao ndio unawafanya wale watu wanakuwa hivyo. Kutokana na ufalme unaoendelea katika ulimwengu wa roho, tukiona hivi kwamba serikali zote za ulimwenguni zinaongozwa na watu. Watu hao ni viongozi wetu, lakini mfumo mzima ule wa uongozi unatoka katika ufalme wa Shetani. Na ndio maana utakuta kuna vitu vingine mbalimbali unashindwa kuvielewa. Kwa sababu gani? Ni kweli mifumo ya kidunia imetengenezwa na Shetani, sio imetengenezwa na Mungu. Sasa mifumo ya dunia imetengenezwa na Shetani kwa nini? Baada ya anguko, mwanadamu alipopoteza ile nafasi yake na kupoteza ufalme katika bustani ya Edeni, tayari aliyeshika nafasi ya kuongoza dunia alikuwa ni Shetani. Na ndio maana uongozi wowote unaoendesha ulimwengu unaendesha kwa hekima za kidunia. Anasema hata katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ukisoma mstari wa kwanza mpaka mwisho sura ya kwanza, utaona anasema kuna hekima, lakini si hekima ya Mungu. Na ukisoma hata kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza hiyo 2, kama sura hii ya pili mstari wa 6 kuendelea, anasema kuna hekima ya wakamilifu na kuna hekima ya Mungu, hekima ya dunia. Kwa hiyo ufalme huu tunaotaja ni ufalme wa Mungu, ambao ufalme huu nao Hapa duniani utaona wale walio wa Mungu ndio utaona, utagundua huyu yuko kwenye ufalme fulani. Sasa ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu inayoendesha mambo yake kwa kuzingatia kanuni na sheria zake Mungu kwa watu wake. Ili mtu aongozwe kwenye huu ufalme, lazima azingatie kanuni na sheria za huo ufalme. Huyu mtu ndio anakuwa mtu wa ufalme. Na ndio maana katika kusoma hapa tumeanza kusema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Yaani hivi kwamba wale wanafunzi katika ufalme wa duniani mtoto anaonekana ni kitu cha kawaida, yaani ni wa kawaida. Lakini kwa Yesu alikuwa anaangalia mbali kwa mtoto, akijua kwa mtoto, chanzo cha mtoto ndio mtoto atatengenezwa, na ndio huyu atakuwa mtu mzima, atatengenezwa na Yesu. Na Yesu anawataka wale watoto kwa sababu yeye ndio anawatengeneza watoto, na hao watoto baadaye ndio wanaonekana wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo kwamba Yesu akawa na haja na wale watoto, lakini hao wanafunzi hawakuona faida ya wale watoto kuja kwa Yesu. Wenyewe walikuwa wanaona hivi kwamba Yesu anakuja kusumbuliwa na watoto. Na ndio maana hapa anasema ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Point. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Akaweka pale, akafunga hilo neno ili ujue hivi kwamba sentensi inayoendelea ni sentensi ambayo inabeba jambo lingine. Akafunga akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Hiyo ni pointi iliyokuwa inaelezea kwa habari ya watoto na umuhimu wa wale watoto na Yesu jinsi alivyowaona wale watoto. Lakini baada ya hapo akaanza na sentensi ambayo ilikuwa imeunganika pale ikawekewa koma. Akaanza akasema, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Sasa utajiuliza alikuwa anasema watoto gani zaidi ya hao? Na alisema hivi kwamba hao watoto ni wadogo, msiwazuie. Lakini anakuja anasema lakini watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Anasema amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia. Hapa anaelezea kwa habari ya jinsi mtoto mdogo alivyo na jinsi mtoto mdogo anavyokubalika kwa Mungu na jinsi mtoto mdogo ana uthamani kwa Mungu na jinsi mtoto mdogo Mungu anavyomtegemea katika ufalme wake. Maanake hata sisi watu wazima tulizaliwa tukawa wadogo, na mifumo yote mpaka kufikia ukubwa na maharibifu yote tuliyoyapitia ni kwa sababu katika udogo wetu hatukupelekwa kwa Yesu na hatukuzingatiwa kuonekana sisi tuna uthamani tunapokuwa kwa Yesu. Na ndio maana hata leo hii unaweza kuona hali ya kanisa kwa habari ya watoto wadogo kimwili. Maanake hapo Yesu anaongelea aina mbili ya watoto. Tutamuona huyo mtoto mwingine. Katika hali ya kuangalia watoto, tukiangalia sisi kanisa la Mungu, Mungu anatolea mfano wa watoto wetu ili tujifunze kupitia maisha ya watoto wetu. Anasema Mungu kwa habari ya watoto, inaonyesha kabisa Yesu Kristo, wale walikuwa ni wanafunzi wake na wanamjua Mungu, lakini walikuwa hawaoni umaana wa watoto. Walikuwa hawajui umaana wa watoto. Ndivyo kanisa lilivyo hata leo hii. Utakuta mtu anakimbilia kwenda kanisani, watoto wake amemwachia shetani. Leo hii Wakristo ndio wana watoto wabaya. Asilimia kubwa ya watoto wanaosumbua leo ni Wakristo. Na hata inatokea watu wanasema, mbona watumishi wa Mungu watoto wao wana tabia mbaya? Wana tabia mbaya kwa sababu wazazi wao waliwaona ni watoto, wakawachukulia ni wa kawaida, hawakuwapeleka katika mfumo. Hata wale ambao walianza kabisa wokovu mwanzoni waliona ni wa kawaida watoto. Kwa hiyo huyu mzazi akaamua kipu bize na mambo ya Mungu, mtoto akamwambia shetani, chukua watoto, mimi ni roho yangu iende kwa Mungu. Yesu Kristo alikuwa analiongelea hili, akitazamisha kwamba tuone umuhimu wa watoto wetu. Umuhimu wa watoto wetu. Ni nani leo anayeona umuhimu wa mtoto wake akamfuatilia kwa mambo ya Mungu?
Leo hii wazazi hata sasa hivi ukijiuliza, wanajiandaa kununua nguo za Krismasi, anaanza kupiga mahesabu mwezi wa 11 bajeti za watoto. Lakini mzazi kusema hivi kwamba mtoto wangu hata nimwekee, atang'ang'ana, nitamwekea tuition mtoto, ni lazima tuwawekee. Lakini hawezi kusema nimtafutie mtoto wangu mtu wa kumfundisha neno. Wakati unaokuja ni wakati wa hatari. Watoto wote wataenda kukombwa na shetani. Haya, sasa wazazi tumewaacha watoto wetu nyuma, alafu watoto wetu tumemkabidhi shetani, alafu sisi tunasema tunaenda mbinguni. Ujui ile ni nafsi ya mwanadamu ambayo Mungu alikukabidhi wewe. Mtoto sio mali ya kwako. Mtoto Mungu amekukabidhi wewe, amekupa dhamana, amemleta duniani, akakupa wewe kukukabidhi ukae umtunze ili afikie katika lile kusudi ambalo Mungu amemuumbia na akapate kutenda kile Mungu alichokusudia. Leo hii jiulize, watoto wetu tumewaacha wapi? Leo hii mambo ya dunia ndio tunaowakabidhi watoto wetu. Leo hii ukiona mambo ya dunia ndio yamechukua nafasi ndani ya mioyo yetu, na wazazi hata waliookoka wanakubaliana na hilo. Leo hii ukienda katika familia kuna mambo ya ajabu, mifumo ya dunia inayoendelea kupitia matamthilia, kupitia vitu mbalimbali. Maanake ni shetani anakamata fahamu za watoto, anakamata fikra za watoto ili kile kitu kijengeke ndani yao, na kikisha jengeka ndani yao inajenga ngome ya kielimu, na huyu mtoto hatamjua Mungu tena. Maanake shetani anakuwa amekamata fikra zake. Ndivyo Yesu alivyokuwa anawaambia, akasema waacheni watoto. Alichukizwa. Unajua maana ya kuchukia? Alichukizwa na kile kitendo kilichokuwa kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu aliona hivi kwamba hawa hawajui maana ya watoto, hawa watoto hawajijui wenyewe ni watoto. Yesu alijijua kwamba alikuja duniani akiwa mtoto. Yeye alizaliwa akiwa mtoto, na neno la Mungu linasema akalelewa na akalelewa na akaanzishwa katika imani ya dini za Kiyahudi, akaanza kufundishwa akiwa mtoto wa miaka 6. Tunaona aliendelea akafika mpaka mtoto wa miaka 12, akaingia akasoma, alisoma tena na kusoma mpaka akafikisha miaka 30, akisoma akikaa chini ya wale Mafarisayo akifundishwa. Na ndipo baada ya hapo kusudi la Mungu juu ya maisha yake likadhihirika. Leo wewe mama unamwacha mtoto wako wapi? Wewe baba unamwacha mtoto wako wapi? Alafu wewe unasema unaenda mbinguni. Unafikiri utavuka katika hilo? Hutavuka katika hilo, manake wewe umedhaminiwa nafsi ya mwanadamu. Kama hutamfundisha mtoto wako vizuri, kama hutasimama kuomba kwa ajili ya watoto wako, kama hutawakemea watoto wako. Wazazi wa Kikristo leo hii ni waoga kwa watoto wao. Watoto leo wameinuka, wamekuwa juu, wazazi wamekuwa chini. Mtoto hataki kuonywa. Mtoto akionywa anaondoka. Mtoto akionywa anafanya hivi, anajiua. Kwa sababu gani? Ni jinsi malezi yalivyo kuwa poromoka. Kwa sababu gani? Tatizo sio wazazi, tatizo sio watoto, tatizo ni wazazi. Haleluya, haleluya. Wewe jiulize hivi kwamba ulishamwekea mtoto wako tuition ukapoteza, anza kupiga gharama za tuition. Ulishamuomba mtu hivi kwamba wewe unakuja kunifundishia mtoto wangu mambo ya dini, au watoto wangu kaeni hapa tufanye mambo ya dini. Ndio maana leo hii unawang'ang'aniza waache miziki ya dunia. Hawezi kuiacha. Si uliwafundisha mwenyewe. Walipokuwa wanasikiliza hukuwakemea. Wewe mwenyewe ukawa mshirika wao wa kukubaliana. Washeni TV, watoto wanakaa TV masaa 24. Fikra zao zinaharibika, fahamu zao zinaharibika. Wewe unafikiri shetani, nimekwambia kuna serikali mbili. Serikali ya shetani ni kuua kile kilicho cha mwanadamu. Serikali hiyo ndio inatengeneza mambo mbalimbali. Yaani yale mambo yana faida upande wa pili, lakini ukiyatumia vibaya yana faida, yana hasara upande wa pili. Leo hii mzazi anaweza kumnunulia mtoto wake simu, anaona kwenye simu kuna mambo mbalimbali, anaona vitu vya ajabu. Akija kuharibika unaanza kumlaumu. Unamlaumu nini? Si wewe ndio ulimfundisha. Wewe ulianza kumfundisha yale ulimfundisha wewe, uliomfundisha wewe ndio amekutana nayo huko akafundishwa na ulimwengu vizuri. Alafu leo utaanza kumlaumu. Ni wakati wa kanisa kujua watoto wetu ni jinsi gani tunawalea watoto wetu. Ni wakati wa kuamka kutoka usingizini. Shetani anakuja kuchukua watoto. Shetani anakuja kuchukua watoto. Ndio maana leo hii utasema mbona watoto wa wachungaji wameharibika? Lazima waharibike kwa sababu wazazi wamewachukulia kwa habari ya mifumo ya kidunia. Wenyewe hawajui ni mifumo ya kidunia, wanaona ni utandawazi. Hakuna utandawazi hapo. Haleluya.
Haleluya. Inashangaza sana. Inashangaza sana hata ukiona watu wanampenda Mungu lakini wanashindwa kucontrol, wanashindwa kusimama kwa ajili ya watoto. Mtoto sio kwamba hivi kwamba kwa sababu ni mtoto nikimpa vitu ndio nampenda. Naweza kumpa mtoto vitu, hivyo vitu ndio simpendi katika hivyo vitu. Simpendi. Yaani vile vitu ninavyompa sio kwamba nampenda. Inawezekana ni vitu mbalimbali ukampa, lakini hivyo vitu ndio vikamharibu. Tunasema kwa habari ya watoto. Atakaye kupokea atapokea. Naandika, tuandike hapa. Yesu anawapenda watoto na kuwapa kipaumbele. Yesu anawapenda watoto na kuwapa kipaumbele. Lakini wanafunzi waliona watoto wanaleta usumbufu. Leo hii hata wazazi tukija kanisani, Yesu anawapenda watoto na kuwapa kipaumbele. Lakini wanafunzi waliona watoto wanaleta usumbufu. Leo hii watoto wakija hata kanisani, watu wana watoto wao. Ndio maana, kwa sababu mtu haoni umaana wa mtoto. Hata mtoto akiwa anapiga makelele kanisani, anaona kawaida, anasema huyu si mtoto. Wewe hujui mtoto anasikia tangu yuko tumboni. Kwa nini tulikuwa tunawasemesha watoto wakiwa tumboni? Mtoto yuko tumboni ni mimba, analeta fujo, unamwambia wewe mtoto nyamaza kimya. Unasikia kutapika, unamwambia mtoto anyamaze kule ndani. Kwa nini anasikia? Ile ni roho. Roho ina uwezo wa kusikia na kupambanua. Roho ina uwezo wa kusikia na kupambanua. Ukisemesha hata akiwa mdogo kiasi gani, ukimsemesha anasikia. Na kadri unavyozidi kumsemesha anaelewa, na hicho kitu atakiweka kwenye ufahamu kwamba amekielewa. Lakini leo hii hata wazazi, watoto wetu wakija kanisani inakuwa ukumbi wa kukimbia, huku anakimbia anakimbia huko. Hata mashemasi wakisema watasema hao ni watoto. Nikwambie kitu, sisi wote tumezaliwa siku hii. Hata mtoto atakayemzaa kesho ameumbwa siku hii. Tunatofautiana umri katika mwili, lakini katika uumbaji wa Mungu wote, roho zote zimeumbwa siku moja. Mungu aliumba akamaliza. Kwa hiyo kama aliumba siku moja, wote tunaelewa, ufahamu ni ule ule, japo hajajua kuongea, lakini ndani yake ana ufahamu. Yule mtu wa ndani anasikia, anaelewa, na atakachokielewa atakuja kukitendea kazi anapoanza kuchukua zile hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watoto tunaenda sehemu hapa tu namnyumbulisha. Mara nyingi watoto tumeona hawahitajiki kwa Yesu. Mara nyingi tumeona kwamba watoto hawahitajiki kwa Yesu, tukajiona sisi ndio tunahitajika kwa Yesu. Kuna watoto wana vipawa na kalama. Kuna watoto wana vipawa na kalama na wanatakiwa kulelewa kimungu, kutunza kile kitu Mungu alichoweka ndani yao. Tofauti na hapo, utaona hivi kwamba vitapotea hivyo vitu. Mara nyingi watoto tumeona hawahitajiki kwa Yesu, ndio maana hatuna umakini na wa kuzingatia maisha yao ya rohoni. Mara nyingi watoto tumeona hawahitajiki kwa Yesu, ndio maana hatunao umakini wa kuzingatia maisha yao ya rohoni. Yaani mtoto tumeona huyu si bado mdogo, huyu hajafikia, huyu hajafikia. Kuna watoto ambao nilikuwa nasali nao sehemu fulani, nilianza kusali nao naona wanakuja wadogo, na wazazi wao walikuwa naona ni watoto. Ilipofika na walikuwa wanakuja, wakafika kile kipindi wanasema hivi kwamba sasa Sunday school, wakasoma kwa jinsi hiyo hiyo. Watu wasema akija kanisani anasema wapelekeni huko Sunday wakacheze cheze. Nani alikwambia Sunday wanaenda kucheza? Maanake watu hawaoni umakini wa Sunday school ni nini, hawaoni umakini wa mafundisho ya watoto, hawaoni. Na ndio maana mtu akiingia, hata mtoto akienda Sunday school, hawezi mzazi kusema hivi kwamba mmefundishwa nini, kuna nini mnachokipokea huko. Yaani hata kama ni matango mwitu wanapokea, yeye anasema watoto wakacheze, hebu mimi niende nikacheze, niende nikacheze, sisi mnatupigia kelele. Mtoto anatakiwa uambie kaa hapa utulie, kaa hapa utulie, hapa tumekuja kwa Mungu, tunaenda kanisani. Kanisani hakuna mchezo, kuna Mungu. Aambiwe Mungu ni nani.
Aambiwe anatakiwaje kukaa mbele za Mungu, aambiwe ni nini asichotakiwa, na aambiwe aelekezwe kwa habari ya sadaka. Mzazi mwenyewe akitaka kumpa mtoto sadaka anampa 50, anamuonyesha udhaifu wa Mungu wake. Hawezi, hata kama ana sadaka nzuri, hawezi kumpa mtoto sadaka nzuri. Kwa sababu gani? Tunawaona watoto wale ni wasumbufu sumbufu tu, yaani wenyewe Yesu bado hajawataka. Yesu anawataka watu wakubwa. Na katika hilo ndio maana tunafanya jinsi tunavyofanya. Lazima tuwe makini sisi kama kanisa la Mungu. Leo na kesho kutwa kitakuwepo kizazi cha aina gani? Kama watoto wetu tukimwachia shetani, wakina nani wataenda kumtumikia Mungu? Wakina nani watakuja katika kizazi kijacho? Kuna uzao gani ambao utaenda kuzaliwa katika kizazi kijacho? Lazima kanisa lijue jinsi ya kushughulika na watoto, na mzazi mmoja baada ya mmoja. Wewe ni mzazi, unaishi na watoto nyumbani kila siku nao, lazima wewe ukae uwafundishe. Kwa nini watoto hawabadiliki? Wewe mwenyewe hutaki kubadilika huko, wanakujua. Kwa sababu wanakujua huko, wewe mwenyewe huwezi kuwaambia. Huwezi kuambia kwa sababu gani? Kule uko mwingine, unapokuja kwenye ibada uko mwingine. Lazima tuvae uhalisia wa Ukristo ili tumweze kumuona Mungu. Haleluya, haleluya. Lazima tuwe na umakini wa kuzingatia. Tunataka kutengeneza kanisa. Mungu ametupa huduma ya kurejesha kanisa. Kurejesha kanisa sio kusema twendeni tukaabudu katika roho na kweli, hivi twendeni tukaabudu tumiminike. Kuna vitu vinavyorejeshwa kule ndani. Kuna vitu vinavyorejeshwa. Kanisa ndio watoto. Haleluya, haleluya. Yesu anajali sana kuhusu watoto wetu. Sasa Yesu anapojali kuhusu watoto wetu, anajali sana kuhusu wokovu na malezi yanayostahili. Wokovu na malezi yanayostahili kwa wazazi kuwalea watoto. Kwa wazazi kuwalea watoto. Yesu Kristo anajali sana kuhusu wokovu na malezi yanayostahili kwa wazazi kuwalea watoto. Kuwalea watoto. Kulea, achanisha kulea na kudekeza. Kuna kulea na kuna kudekeza. Ukilea mtoto kwa kumdekeza, atakutumbukia yai mkononi mwako. Si kwa sababu unampenda. Ukikosea tu, nimekwambia Yesu anajali. Ukikosea tu mfumo wa malezi, mtoto anaharibika. Sio hivi kwamba kwa sababu mbona huyu mtoto, watu wengi huwa wanauliza mbona huyu mtoto kila kitu alikuwa anapata, mbona mtoto alikuwa hivi na hivi. Hayo hayasaidii. Kulea malezi tunaona hivi kwamba sisi uhalisia wetu ni rohoni. Kwa hiyo kuna malezi ambayo yakikosekana mtoto anaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Anaharibika si kwa sababu hivi kwamba hakulelewa. Ni mtoto wa tajiri ndiyo amelelewa na amepewa vitu vyote, lakini kwa sababu alipungukiwa malezi. Nimesema Yesu anajali sana uokovu na malezi. Nani aliyepewa hiyo? Mzazi ndio amepewa yeye, kwa sababu ameokoka, amesema yeye ameokoka, ayalinde maisha yake, atengeneze maisha yake, hayo maisha yake yawe uhalisia wa ulezi wake kwa watoto wake. Sio kwamba wasomee Biblia, abadilike yeye mwenyewe. Kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe kama mwokovu yeye aanze kubadilika. Watoto huwa wanatuona na watoto huwa wanajua kabisa hivi kwamba mama yangu yuko hivi, hata nikiingia amesimama madhabahuni anajidanganya tu, jamani, anawadanganya. Kama kuna mchungaji mmoja mke wake alisema anawadanganya tu huyu mchungaji wenu, aliwaambia washirika anawadanganya. Kwa sababu gani? Uhalisia wa maisha huko huko, sio hapa. Uhalisia wetu ndio utakaowatengeneza watoto wetu. Watoto wetu watafundishwa kwa matendo yetu. Watoto wetu neno la Mungu tukiwafundisha tu watalisikia na watakuwa wanajifurahisha, linafurahisha nafsi. Lakini matendo yetu ni mfano wa kuambia mimi nilikuwa hivi, unanionaje sasa hivi? Mwanangu hivi na hivi, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe ni mtukanaji, wewe mwenyewe uko hivi na hivi, alafu watabadilikaje? Hawezi kubadilika hapo. Maanake kile kimtokacho mtu ndiyo roho inayoenda kwa wale watu wengine. Kwa hiyo wale watu watakuwa katika hali hiyo hiyo kwa Sababu wewe mwenyewe labda ni msengenyaji, anakusikia mnasengenya na anaelewa. Yeye utasema wewe unasema uongo, anasema uongo wakati wewe anakusikia unasema, anapokusikia unasema wewe na yeye anasema hivyo. Maana yake maneno ni roho na ile roho inawaingia. Kwa hiyo hivi kwamba lazima sisi kwanza tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunapojua hivyo, lazima sisi tuwatengeneze watoto wetu. Sisi tutadaiwa. Yaani tuko hapa duniani tunaona ni kawaida, kuna madai tunajitengenezea. Kama sisi Yesu ametupa dhamana ya kuwalea, tukachukulia ni kawaida, jua hiyo nafsi utadaiwa. Nimeandika hapa, kama Yesu Kristo ametupa dhamana ya kuwalea watoto, tukachukulia ni kawaida, jua hiyo ni nafsi utadaiwa. Yaani nasema hivi, kuna watoto wanaenda jehanamu, wanashuka jehanamu. Mtoto yeyote